Sasa tuanze kusoma aina za maneno katika Kiswahili. Leo kumbuka ni tarehe ngapi? 2 mwezi wa 10. Haya. Kwa hivyo katika Kiswahili kuna aina 8 za maneno. Aina ni 8 za maneno, na aina hizi ni nomino, kivumishi, kiwakilishi, kitenzi, kielezi, kihusishi, kihisishi na mwisho kuna kiunganishi. Aina hizi zote za maneno utatumia hadi kidato cha 8. Ni muhimu kuzijua. Na leo tunaanza na nomino. Nomino ni neno ambalo hutaja jina la mtu, kitu, mahali, hali au dhana fulani. Wakati wote lazima ujue maana ya nomino ni nini. Huwa nauliza. Kwa hivyo inaweza kutaja mahali, mtu, kitu, hali au dhana fulani. Na kuna aina 6 za nomino. Kuna nomino za pekee, kuna nomino za kawaida, kuna nomino za dhahania, kuna nomino kitenzi jina, na mwisho kuna nomino za jamii pamoja na wingi. Kwa hivyo zote zinakuwa ngapi? 6. Na katika aina hizi 6 za nomino, kwanza tunaanza na nomino ya pekee. Pekee inamaanisha kuwa kitu ni mahususi. Usiandike, funga kitabu. Pekee ina maana kuwa ni kitu mahususi. Yaani ina maana kuwa kitu hicho ndicho pekee duniani. Ni hicho tu pekee duniani. Peke yake duniani, hakuna kingine. Hakuna kingine kinafanana na hicho. Hakuna mlima Kenya ingine, si ni mlima Kenya ni moja tu, mlima Kenya. Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ni moja tu. Mto Tana ni ngapi duniani? Moja. Mto Tana. Ukiangalia Maria, kuna mtu anaitwa Maria. Maria huyo ni mmoja peke yake duniani. Kwa sababu Maria moja hawezi kufanana na huyo Maria mwingine, si ndio? Ni tofauti kabisa. Hata kama uko hapa na unaitwa Mutheu, Mutheu mmoja na Mutheu mwingine hawafanani, ni tofauti, si ndio? Kwa hivyo ni kitu hicho peke yake. Au Nairobi. Nairobi ni ngapi duniani?
Moja.
Ni moja. Ni moja peke yake. New York ni ngapi duniani?
Moja.
Moja peke yake. Mikuini ni ngapi?
Moja.
Ni moja tu. Kwa hivyo ndio maana tunaziita nomino za pekee. Ni kitu hicho tu pekee duniani. Kisha kuna nomino za kawaida. Kwa hivyo na nomino za kawaida hutaja nomino za pekee kwa kijumla. Yaani utaja nomino za pekee hizo sasa tumetaja kwa jumla, au bila kubagua kimoja kimoja, bila kukibagua kimoja kimoja.
Na nomino za kawaida zinapatikana katika hali ya umoja na wingi. Na nitakupa mfano ndio uelewe. Wakati unazungumzia Mlima Kenya, si tumesema ni nomino ya pekee? Lakini ukisema mlima, si milima ni mingi? Kuna milima ni mingi, si imetajwa kwa jumla. Sasa ukisema mlima peke yake bila kutaja ni upi mahususi, sasa inakuwa nomino ya kawaida, si ndio? Badala ya kusema Mwalimu Chalo, ikiwa Mwalimu Chalo inakuwa ni nomino ya pekee, si ni sawa? Ni Chalo peke yake duniani. Lakini ukiondoa Chalo inabaki mwalimu. Mwalimu ile inakuwa nomino ya kawaida kwa sababu walimu ni wengi, si ndio? Na inaweza kutokea katika umoja na tulizungumzia mto. Kuna mto Athi. Ukiwa mto Athi hivi inakuwa ni nomino ya pekee. Ukiondoa Athi, si mito ni mingi, inakuwa nomino ya kawaida. Sasa umeanza kuelewa? Ukipewa kwa mfano ukiambiwa nguo, nguo ni nomino ya kawaida. Kuna aina nyingi za nguo, si ndio? Aina ni nyingi. Umeelewa hapo? Tuende katika nomino za dhahania. Nomino za dhahania ni vitu vya kufikiriwa. Vitu hivi vinafikiriwa tu, huwezi kuvigusa au kufanya nini? Vinatokea kwenye nini? Akili peke yake. Ndio maana tunaziita za dhahania, zinaweza kutokea pale. Unaweza kuona ugonjwa, unaweza kuona raha, unaweza kuona utamu, upole, lakini unaweza kuona matokeo ya upole, si ndio? Unaweza kuona matokeo ya nini? Ya raha, si ndio? Lakini huwezi ukaishika, ni vitu vya kufikiria kwenye akili, huwezi ukavigusa au ukaviona. Zinaitwa nomino za dhahania. Kisha kuna nomino kitenzi jina. Hivi ni vitenzi katika hali ya kawaida, lakini vitenzi hivi vinageuka na kufanya kazi kama nomino katika sentensi, na vyote huanza kwa ku. Vyote huanza kwa ku. Kwa hivyo katika hali ya kawaida nomino hizi zinakuwa nini? Kitenzi. Nomino hizo zinakuwa ni vitenzi, lakini zikitumika katika sentensi kama nomino zinakuwa nini? Nomino kitenzi jina. Na lazima zote zianze na ku. Lazima zianze kwa kiambishi ku. Lazima. Ukisikia cheza, si mtu anaambiwa cheza, cheza uzasema ni kitenzi, si ndio? Ukipachika ku inakuwa kucheza, inakuwa nomino ya kitenzi jina. Unaambiwa lia, alafu ukisema kulia inakuwa ni nomino kitenzi jina. Kisha kuna nomino za jamii, pia huitwa nomino za jumla, na ni vitu ambavyo vinatokea kwa jumla, wakati wote vinatokea kwa jumla, huwezi kutokea, vinatokea kwa jumla. Kwa mfano unasema robota ya umeshasahau robota ni ya nini? Ni ya nyota na dhurea. Na sisi ndio nakwambia robota ni ya nini? Robota la nguo. Robota la nguo. Kwa hivyo hutokea kwa ujumla tu, kwa jumla. Unasoma tita la kuni, vizuri sana. Kikosi cha askari, vizuri sana. Jeshi la askari, si ndio? Jozi ya viatu, jozi ya viatu. Wewe si unaona sasa vinatokea kwa mavitu vingi, si ndio? Ni vitu vingi vinavyotokea kama kitu kimoja, vinasemwa Kama kitu kimoja. Vitu vingi vinasemwa kama kitu kimoja, si ndio? Ukisema jozi, jozi ya viatu ni viatu viwili kwa pamoja, zinazungumziwa zikiwa pamoja, si ndio? Nguo sasa zikiwa nyingi zinaitwa ni robota ya la nguo. Haya, tuangalie mwisho nomino za wingi. Na nomino za wingi ni vitu ambavyo haviwezi kuhesabika, havihesabiki. Yaani huwezi ukatawanya kimoja kimoja ukaanza kuhesabu. Kuna vingine katika hivi vya kuhesabika huwa na ni maji maji, lakini si vyote. Lakini jua tu nomino za wingi huwa ni vitu ambavyo havihesabiki, vinatokea katika hali ya wingi tu. Unaweza kuhesabu sukari, unaweza kuhesabu chumvi, unaweza kuhesabu manukato. Nini tena? Maziwa, eh? Mate, unaweza kuhesabu? Hapana. Kwa hivyo umeelewa kuhusu aina hizo? Haya, andika. Andika.